Wakati ni umewadia, nataka kumlete.
Sherehe za leba hii leo hazikuwa kama za hapo awali kutokana na mvua inayoendelea kunyesha hapa jijini. Wafanyikazi wachache wakikaidi mvua na kufika mapema katika bustani ya Uhuru kuadhimisha sherehe hizo. Mawaziri 10 wakiongozwa na waziri wa leba Phyllis Kandie pamoja na viongozi wa kisiasa wakijumuika pamoja na katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi COTU Francis Atwoli. Hata hivyo, suala la mapato kulingana na kazi ambayo mfanyikazi anafanya ilichukua usukani.
As a country, we cannot continue to discuss issues of wages without talking about productivity. We need to improve our productivity.
Pendekezo la mkurugenzi wa shirikisho la waajiri Jacqueline Mugo kutaka nyongeza ya mshahara ilingane na kazi ilipingwa na Atwoli ambaye alisema kuwa serikali imeweka mikakati mwafaka ya kuongeza mishahara kwa wafanyikazi.
Serikali ilikuwa imekubali itupatie 20% saa hii, next year 20%. Usiku anaenda kuambia serikali productivity, oh productivity, oh productivity, oh productivity. Language of productivity in Kenya cannot work. In Africa, it's only South Africa where they have something resembling to productivity center.
Kwa upande wake, serikali imesema kuwa imepiga hatua katika kutatua masuala ya wafanyikazi nchini na kwamba itaendelea kushirikiana na washikadau ili kuona wafanyikazi wanapata haki zao.
We need to collaborate with various stakeholders, from employers to trade unions to tertiary institutions, in order to effectively advance the interests of workers.
Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.